Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story ameweza bwana kuposti hapa akijipicha katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, amependeza, mpole, anavutia. Na watu wanasema kwamba kuna sela moja anasema mimi nikimpata Tanasha Donna Oketch natulia na acha vitu vyote, hata kama akiniambia niwe nabaki ndani tu basi mimi namtii. Mtu mwingine akasema kwamba hiyo ni tamaa tu, lakini ukishampata unamuona ni wa kawaida. Ukishampata unamuona wa kawaida. Tanasha ni mrembo kwa kweli. Watu wanalalamika sana, Tanasha amekuwa ni mtu fulani hivi mzembe, mvivu sana kuposti kwenye akaunti zake za Instagram, TikTok kule, Snapchat. Ni mtu fulani hivi ambaye ni mzembe sana, si kama wasanii wengine ambao wanaposti posti muda wote. So Tanasha anaweza akaja akaibuka kama hivyo, kama alivyoibuka jana, akaposti vitu mbalimbali na nini, kisha akatembea. Ni mtu wa hivyo, ni mtu ambaye si mpenzi sana wa kutumia mitandao ya kijamii, japo ni mwanamke ambaye anaongoza kwa followers katika masuperstar wote wa kike Kenya, ukitoamo yule ambaye anafanya mambo ya modo, wanamuita nani yule ambaye yuko Marekani by the way, lakini wanawake wengine wa Kenya wote Tanasha kawapita followers, kitu ambacho Huda alidai kwamba mtu unaweza ukawa sawa na followers wengi, lakini madili sasa kuyapata ndo kazi. Na Huda akasema kwamba Tanasha ana followers wengi wa Mbeya tu wa Tanzania ambao hawata support dili lolote ambalo Tanasha atapewa. Kwa hivyo Huda akasema yeye account yake na followers au Tanasha amempita followers, lakini Huda ana madili mengi ambayo anaaminiwa na makampuni na anafanya nao kazi, ila Tanasha hawezi kwa sababu akaunti yake imejawa wambea tu. Haya bwana. So Tanasha ameposti hapo picha katika muonekano fulani, bado yuko huko Belgium ambako alikwenda yeye pamoja na mtoto wake ni Jay. Sasa sijui mtoto kasharudi Kenya kuendelea na masomo au bado yuko huko Belgium, lakini Tanasha anaonekana yuko bado Belgium ambako amekwenda na sasa hivi takriban mwezi mmoja yuko huko, na huko ndo kwao by the way. Kwa hiyo inawezekana kuna biashara zake ambazo labda anazifanya huko, kwa sababu huwezi tukakaa kila siku labda upo tu nyumbani na nini mwezi mzima, alafu wewe ni mwanamke mkubwa na nini. Kwa maana yake inawezekana kuna biashara ambazo anazifanya huko na zinamuingizia pesa, zinampa faida. Ndio maana mitandao ya kijamii hizi anaziona namna gani, siku yoyote saa yoyote anaposti, akijisikia kutoka anatoka, anakaa hata mwezi bila kuposti au miezi miwili bila kuposti. Kama hii akaunti yake aliweza kukaa mwaka mzima bila kuposti na hakuna kitu kilishindikana kwake, basi kuna biashara nje ya mitandao ya kijamii ambazo anazifanya na zinamuingizia pesa. Naona bwana. So yuko huko Belgium akienjoy akifurahi maisha. Huyu hapa akaja akasema, Nasha. Manake huyu hapa ametoa Tanasha, anasema Nasha. Huyu sasa kwamba da, nimekupenda bule Tanasha. Huyu sasa kwamba ulimpeleka Kenya au kwa Mondi? Anasema tufafanulie dogo. Huyu akaja akasema fine girl, kwa sasa kwamba mbabe. Mwingine pia akaja akasema dem, kwa sasa kwamba Mama Nasibu Junior, my favorite girl, my favorite superstar. Kwa sasa kwamba I love you, hata kama hutosoma comment yangu but I love you from Tanzania. Mwingine pia akaja akasema kwamba usiku ulalapo jua kuna mtu akupendaye, mchana uwajibikapo tambua yupo anayekuwaza, jioni uwapo mazoezini jua yupo anayekuonea wivu, hata uwapo kwenye kumbi za burudani tambua mwenzio anakulilia, usitoe penzi langu akilini, hata kama upo mbali nami, moyoni mwangu hautafutika milele. Amemwandikia Tanasha huyo.
Ujumbe fulani hivi. Haya bwana. Kwa sasa kwamba hivi yule msanii haujui amekwama wapi, ameacha samaki anafuata dagaa. Da, akaweka emoji za kucheka. Eti yule msanii haujui. Yakaja sasa kwamba Tanasha the prettiest. Wakaja akasema kwamba Donna kama Donna, sasa kwamba damn nice photo. Kwa sasa kwamba one of the huge mistake Diamond Platnumz has ever made was to party away with you. Yasa kwamba beautiful gorgeous Tanasha, you look so stunning. Yakaja akasema kwamba fine baby mashallah. Kwa sasa kwamba kuna muda Mondi anazingua kinoma ise, wanamlaumu Diamond. Yakaja akasema pia kwamba always on fire crush. Kwa sasa kwamba beautiful Shemela cutest. Sijakuona muda sana Donna, upo kweli? Yakaja akasema wife lion, mtoto milki maziwa. Huyu akaja akasema kwamba mwenye aliimba nyota ya huyu demu, mwenye aliiba nyota ya huyu demu arudishe. 4 million followers Instagram na hapati deals za BA. Hii akaja akasema kwamba waongo nyote jamani, kama kaumwa na nyuki vile. Manake wanazungumzia nini, midomo au? Kwa sasa kwamba Mama NJ, we love you so much. Kwa sasa kwamba wewe ulikuwa mzuri sana, umeenda kujaribu sana huo mdomo wako. Yakaja akasema gorgeous. Kwa sasa kwamba forest. Kwa sasa kwamba ila Diamond. Kwa sasa kwamba you are beautiful but unaenda kujaribu. I thought uko na akili. Yakasema kwamba Tanasha usijichore tena baby girl. Zinakuchafua. Yakasema kwamba Diamond ni mjinga sana. Mwanamke kama huyu hata akiniacha naenda kumshtaki mahakamani. Yakasema kwamba anasemaje, Tanasha ni mrembo sana. Shemeji shikamo kwa Mama NJ. Kwa sasa kwamba Queen of East Africa. Huyu akaja akasema pia kwamba Mama NJ, kwa sasa kwamba uzuri wote kwisha, washamteketeza huyo. Yasa kwamba niazime hilo gauni somo niende nalo kwa send off ya dada. Huyu akasema kwamba fantastic figure as always, with a superb lips. Kwa sasa kwamba mnaosemaga mnasimanga kuumbwa. Anasema kwamba mnakosea, huyu aliteremshwa direct. Kwamba okay, by the way, hapa anasema kwamba mnaosemaga kuumbwa, anasema kwamba mnakosea, huyu aliteremshwa direct, simba akapita naye.